Jamani, amkeni amkeni, habari njema kutoka kwa Diamond na Alikiba. Tunafahamu Diamond na Alikiba bwana, tumekuwa tukijua kwamba wana bifu zito na
Kwani hawana?
bifu wanalo, bifu wanalo. Tukisema bifu hawana tutakuwa tunasema uongo, kwa sababu tunakumbuka Diamond na Alikiba walikutana kwenye msiba fulani hivi, Diamond akampa mkono Alikiba, Alikiba akageuza mkono.
Mhm. Mm. Sasa wewe kwa akili yako timamu upokee mkono wa Diamond, unataka nini? Unataka nini? Yaani mkono wa Diamond unaushika unataka.
Kwani mkono wa Diamond una nini?
Muulize Harmonize.
Harmonize kilimkuta kitu gani?
Muulize Harmonize.
Diamond bwana aligeuziwa mkono na Alikiba, hiyo issue ikatrendi sana. Ikatrendi sana kwamba Diamond huwa anachukua nyota za watu, wengine walicomment hivyo, wengine wakasema kwa nini Alikiba kamgeuzia mkono, labda naye mganga wake alimwambia bwana usimpe mkono Diamond hata siku moja. Kwani watu wakawa wanajiuliza kwani bifu la Alikiba na Diamond lilitokea wapi?
Chanzo kabisa.
Kabla hatujawaambia wana Nzengo furaha iliyoje leo kwa Diamond na Alikiba.
Chanzo kabisa cha bifu lao. Sawa bwana. Binafsi sikumbuki.
Mimi nakumbuka Alikiba aliongea kwamba walienda wakakurekodi ngoma wote wawili, ile sio ukimona, ukimona na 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 na.
Chanzo nini? Mhm.
Kuna ngoma tu Alikiba alisema mle, walienda wakarekodi, akatia verse Kiba, Diamond akatia verse.
Mhm. Mm. Mm.
Baadaye bwana, kwanza Alikiba alimkuta Diamond studio.
Mhm.
Diamond ndo alimkuta Kiba studio.
Mm.
Kiba akawa anaimba. Akasema mwanangu, mbona hii ngoma nimeipenda na mimi naweza nikaweka verse yangu.
Mm.
Alikiba akasema bila hiana, nikamruhusu Diamond akatia verse.
Mm. Mhm.
Tumeenda nyumbani tumeiacha ngoma pale kwa producer.
Mm.
Diamond akazunguka akarudi kwa producer, sijui alimpa nini, sijui ilikuwaje.
Mm.
Akasema hii ngoma nataka nifanye mwenyewe. Hebu toa zile verse za Kiba, toa. Sawa. Sababu kwenye zile verse Kiba naye alikuwa anachangia, we pita hivi pita hivi.
Mhm. Na hiyo nyimbo ilikuwa ni hit song.
Hit song imehiti.
Kwa hiyo tuseme Diamond alizulumu.
Huwezi kung'ang'ania penzi penzi dada, japo ni shida ila nitabaki mwenyewe.
Ah, kumbe ndio hiyo ngoma.
Ndio hiyo ngoma
Yeah, hiyo ngoma kwa kweli ilihit, lakini
ilihiti. Alikiba kasema ukweli siwezi kudanganya, niliumia. Mara nikaona ile ngoma imetoka, hakuna papili wala yo wala Kiba folili.
Nyo.
Hakuna cha wow! Diamond katoa.
Mhm.
Alikiba bwana, ipo ndo bifu lilipoanzia. Akasema mimi ushikaji simchukii, ila ushikaji naye staki, sababu mwana nimemwona ni snitch.
Mm.
Naye Diamond hajawahi kuongea upande wake.
Mm.
Ikaonekana ni kweli Diamond alifanya kitu kama hicho.
Mimi kwa kumbukumbu zangu bifu hasa inawezekana hiyo ikawa ni miongoni mwa sababu, lakini ushindani mkubwa sana, bifu kubwa zaidi limekuzwa na mashabiki, ambapo nakumbuka jina la Mfalme Simba ndo lilikuwa ni chanzo, na nadhani sio yeye tu, sio Alikiba tu, pale alipishana na watu wengi sana kujiita Simba. Alipishana na Mr Blue, unajua Blue naye alikuwa anaitwa Simba. Sawa, alipishana na Alikiba. Nakumbuka hata katika yale mashindano yalikuwa mashindano ya tuzo za Music Killer Awards. Nakumbuka kulikuwaga mpaka wakaandaa kiti, nani mfalme, yani Alikiba alikujaga akaandaa kiti akawa yeye ndo mfalme, yani sasa yeye ndo Simba, unaelewa vitu kama hivyo. Pale sasa watu walikuwa wanagombania jina, pale ndo bifu kwa haraka haraka mimi nalikumbuka kwa kumbukumbu zangu, pale ndo bifu lilihiti sana na mashabiki wakatengana kuanzia pale kwamba sasa Kiba ni Kiba na Diamond ni Diamond.
Mimi ni wa Kiba, mimi ni wa Diamond.
Lakini yote kwa yote, yote kwa yote, leo kunani?
Hilo ni yote hayo kwa yote. Leo bwana, leo jamani kuna zito huko kwa Diamond. Diamond kapost kwenye ukurasa wake wa Insta story. Kaposti ngoma ya Alikiba inaitwa Asali.
Asali hani
Asali.
hani kwa
Ngoma ya Alikiba ukienda kwenye Insta story ya Diamond unaikuta mpaka Wasafi wameposti, wakasema ni jambo jema sana kuona Diamond amechagua ngoma yake bora ya Alikiba, anayo ni favorite.
favorites, ngoma pendwa, ushaona bwana ya
Ngoma pendwa ni Asali ya Alikiba. Kwa kikubwa bwana, kumbe Diamond naye anamkubali Alikiba, ana gabaya. Tunasoma comment za wananzengo hapa, wanasemaje?
Kwanza Wasafi wenyewe wameposti wakaandika hivi: star wa mziki Afrika Simba Diamond ameshare wimbo wa official Alikiba Asali katika Insta story yake na kuandika, hiyo inasomekaje? Favorite.
Favorites.
Yaani wimbo wake pendwa anaoukubali Diamond Platnumz.
Na ni hajabu, lakini hatuwezi jua.
Bwana
Unajua kila kitu kina maana yake.
Kweli bana.
Mapokeo. Watu wengi tusome comment tutajua watu wameipokeaje. Unaweza kawa pia inaweza
Okay, tunaenda kwenye comment. Leiden kaandika hivi: Mondi kaanza kuona mwanga kwa Kiba.
anamaanisha nyota limeanza kuwaka au
Tali nyota. Maana yake nyota ya Mondi na fifia ya Kiba inaonekana.
maybe inawezekana
Sasa hivi kweli Kiba anaonekana utu tukikikiki nini, mara kafanya hivi, mara kamfunga mtu, mara kafanya hivi, mara wewe ukumbuke hapa katikati.
kamfunga nani.
Sitaki kuongea sana. Kuna Jori amecomment akasema hata mimi Asali ni wimbo wangu pendwa sana, yaani kuna namna na ufeel. Kuna mwingine hapa ka comment kasema mumeanza kutafuta kiki kwa mfalme baada ya kushindwa na tembo, sasa hapo hamtaweza. Mwingine akasema kila anachofanya Mondi kibaya nchi hii, da kweli bana. Kuna huyu Babalevo Chawa Promax akacomment akasema hana baya, yani kamaanisha Diamond hana baya. Kuna huyu anaitwa nani, mengine majina magumu, anasema ila Chibu mnafiki nyie.
Na mimi hapo ndio ambapo nilikuwa ninajaribu kuzungumzia kuposti wimbo. Kuna ishara namna mbili. Ameongeza, ameweka neno favorites. Sawa, ni nyimbo pendwa, sawa. Sawa, lakini watu mashabiki wanaichukuliaje? Pengine inaweza kawa ni unafiki. Sijui umeelewa?
Unafiki kwa sababu gani?
Kwa sababu unajua hii nyimbo imetoka lini? Asali.
Nyimbo Asali sikumbuki imetoka lini.
Ina miezi,
Ina siku.
ina siku. Ya huku nyumba nakumbuka katika zile nani, katika zile listi za nyimbo, unajua Diamond alikuwa anajiposti sana, wa kwanza yeye, wa pili yeye, hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wanaweza kachukulia tofauti kuposti kwa huu wimbo. Lakini ngoja tuone.
Kama ni mnafiki, watu wengine wakasema utu hujauona. Lakini bwana unakuta mtu mwingine anaweza kakaa tu, lakini anasema kuna ngoma ya mtu fulani inaitwa fulani na I feel. Kwa mfano mimi Diamond mpaka sasa hivi ukiniambia ngoma yake pendwa kwangu, nenda kamwambie.
Nenda kamwambie.
Nenda kamwambie.
So kwa hiyo inawezekana huu wimbo wa Asali Diamond kuna situation anapitia na wimbo umekuwa kitulizo au umekuwa, unajua ukisikiliza mashairi ya nyimbo nayo pia.
Aya, kuna Kevin hapa anasema kumbe jamaa na ngoma inaitwa Asali. Kuna mdi hapa anasema fa mchezo nini? Mwingine bosi ana shida, tatizo wapambe tu. Huyu ni Sara. Kuna mwingine Kontawa ambaye ametamba na ngoma ya Champion, ka comment akasema love.
Ya kikubwa unajua
Alafu ka comment kopa, alafu kasema king, kaweka.
ya yani kikubwa upendo ndo kila kitu, na mziki unahitaji upendo, show love. Kama ngoma umeikubali sema sawa, so unakufa nalo moyo. Lakini Alikiba ili swala Alikiba analichukuliaje?
Na hajajibu. Alikiba atakuja na kombola kwanza, atasema sitaki shobo. Mbona kuna kipindi alimuongelea Diamond kwenye interview, alisema tu sitaki shobo.
By the way, ukishakuwa msanii
Mnachonga peseli, sijui peseli. Unakumbuka kile kipindi cha peseli?
na ukishakuwa msanii lazima ukubali kwamba umefanya kazi ya sanaa na kazi ya sanaa iko huru kusikilizwa na kila mtu. Diamond ikasikiliza na kaipenda nyimbo, na huenda kuanzia leo akawa ni nani tunaita ni kipenzi, yani ni kipenzi cha, yani no, so ya ndio hicho, yani nilikuwa namaanisha shabiki fans.
Kaipenda cha Alikiba. Kikubwa Diamond pia ni shabiki wa Alikiba. Kwa sababu Alikiba ndo ameanza kuimba kabla ya Diamond. Kwa Diamond akikataa sio shabiki wa Alikiba nitamshangaa. Tunaendelea kusoma comment bwana. Kuna comment za masita ambazo hatujasoma. Kuna Feza Kesi ambaye ametamba kwenye ngoma ya Harmonize, inaitwaje ile?
Achana nayo, tuendelee na comment yake. Anasema mdogo mdogo maji na mafuta vinaanza kujitenga.
Anasemaje? Mdogo mdogo maji na mafuta vinaanza kujitenga.
Anamaanisha nini?
Anamaanisha kwamba vina mdogo mdogo mafuta na nini?
Maji na mafuta vinaanza kujitenga.
Maji na mafuta vinaanza kujitenga.
Yani pumba na chuya.
Huyu naye comment mbaya huyu. Hii comment yake sio nzuri. Tunaenda kwa Carrymastory, anasema aseme na mahaba.
Aseme na mahaba. Yeye mahaba huenda hajaielewa.
Wanajaribu kumkumbusha nyimbo ambazo zimeshatoka.
Kuna huyo akasema famasiara nini? Hii famasiara nini imetoka wapi?
Hii famasiara yani ni kamsemo fulani ambako ni kamsemo ambako kana trend sana.
Kametokana na nini? Kuna huyu anasema safi sana Chibu, nimependa hiyo kozi, hata mimi ni wimbo wangu pendwa huo. Kuna huyu Konde Gang. Anaitwa Konde Gang, maana yake ni chawa Konde Gang huyu.
Embo
Anasema kama hajui kuimba lazima tu, kama hujui kuimba lazima tu utapenda vya wenzio.
hapo kikubwa tujaribu kuangalia hivi, unaamini kwamba siku moja Diamond na Alikiba wanaweza kafanya tena ngoma?
Ya, naamini kwa sababu Diamond nani Mkubwa Fella akasema hivi, nini unaninyang'anya simu wewe naye? Au sikate? Mkubwa Fella akasema hivi, Diamond yuko radhi kufanya ngoma na Alikiba, kufanya collab na Alikiba. Manake Diamond hana baya.
Why mimi nimekuambia unaamini. So usizungumzie upande mmoja.
Mimi naamini wanaweza siku moja wakafanya.
Upande mmoja wanaweza siku moja akafanya ngoma na ika trend na ikawa hot
Yeye hiyo itakuwa sijui aje. Yaani siku hiyo utapata viewers milioni 100 kwa siku moja.
baada ya wao kufanya ngoma.
Wakifanya ngoma ita trend sana.
Na unaamini siku moja hawa jamaa wanaweza kupata time wakakaa pamoja na wakapiga story au inawezekana.
Hawa pia bana wakikaa yani watatuumbua sisi machawa, mashabiki. Yaani mashabiki wenyewe hawataki kama Diamond, walio wengi hawataki Diamond na Kiba wakae meza moja hivi waongee. Nani, yani walio wengi ndio hawataki hicho kitu, lakini mwisho wa siku watajitafakari, watakaa wasikie wanatugombanisha sisi, maana nakuta mashabiki muda mwingine wanachambana kwenye makomenti. Sasa siku wakikaa meza moja watachambana kitu gani?
Yes bwana, kama unavyosikia hapo bwana, Diamond leo hii ameposti katika Insta story yake bwana, ameposti wimbo wa Alikiba unakwenda kwa jina la Asali. Amejaribu kusifia na kusema kwamba huo ndio wimbo wake pendwa kwa sasa. Wewe kama mtazamaji, lakini pia kama shabiki wa pande zote mbili, wewe unasemaje? Hii imetoka moyoni au ni amemaanisha au amemaanishiwa?
Diamond amemaanisha nini? Na kombola litakalotoka kwa Kiba itakuwa kama ile ya penseli. Ngoja tusubiri. Yetu macho.
Ya yetu macho, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini.
Asanteni, hii ni Binti Kigoma TV. Unaweza kutusubscribe YouTube jamani.